Bwana ni aje mtazamaji wa Focus Digital. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa hapa, natumai ni buheri wa afya. Yes, hii ni sauti ya Rajidi Nyambwida kama kawaida, na cheki mwili ya mzee wa kazi, the big presenter from 255. Hapo awali nishaelezea katika video iliyopita sehemu ambako alizaliwa Kenny na sababu zilizomfanya mpaka akaelekea Dar es Salaam na kipi kilichomfanya mpaka akaingia kwa HANSCANA. Nilishaelezea katika video iliyopita. Sasa leo tuanzie hapa ambapo ni mwendelezo wa stori yetu. Yes, kipi ambacho kilimfanya Kenny mpaka akaingia WCB? Hii ni Focus Digital bwana, Focus Digito. Hivyo basi kikubwa tu ni kwamba usisahau kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata new updates kutoka hapa.
Ujamaa umetisha kweli wewe, njoo subscribe channel hiyo, ingia, unachelewa nini? Ingia Focus Digital, tia comment, like, usisahau kusubscribe Focus Digital. Unafeli wapi wewe?
Hivyo basi inabidi ufahamu kuwa huko nyuma Harmonize alizidi kuumizwa na hali ya Alfani kutoamini kwenye kufungua Zoom Production pamoja na kusababisha baada ya kutoka Zimbabwe kuanza kusaka director mwingine atakayeamini kwenye ndoto zake. Wakati huo Harmonize alikuwa amefanya video ya Happy Birthday kwa HANSCANA. Ikafika wakati wa kuchukua video yake, Harmonize akamcheki HANSCANA ili akachukua video hiyo, ila kwa bahati mbaya HANSCANA alikuwa na uzulu, hivyo akamjulisha Harmonize apitie ofisini tu atamkuta Director KENNY. Ambaye director huyo, Director KENNY, alikuwa kama msaidizi wa HANSCANA kwa wakati huo. Basi Harmonize kufika ofisi hizo za HANSCANA akamkuta Director KENNY. Harmonize alipofika zilipo ofisi hizo za HANSCANA Blandi na kumkuta Director KENNY ambaye Harmonize alikuwa anamjua kwa sababu walikuwa kwenye timu iliyoshuti video yake ya Happy Birthday. Harmonize alimuelezea Kenny idea yake ya kuanzisha kampuni ya video, na Kenny kumbe naye alikuwa na mpango wa kuondoka kwa HANSCANA ajitegemee mwenyewe. So ikawa timing nzuri kwao wote. Project ya kwanza ikawa video ya Sina ambayo alishirikiana na Halfani kama nilivyofafanua kwenye video iliyopita kiundani. Kuwa Halfani alihusika kwenye kichupa, yani I mean video ya Sina, mhusika mkuu akiwa Mr Nice. Baada ya hapo Alfani aliomba kujitoa rasmi kwa Harmonize I mean. Hivyo Director KENNY akapewa kijiti cha kuwa director wa Zoom Production na Harmonize akampeleka WCB na kumtambulisha kwao, ila WCB wote wakamkataa Kenny. Walimkataa Kenny kufanya naye kazi sababu hawajawahi kuona kazi yake. Ili kuepuka asije kuharibu video zao, ikabidi wamtoe chambo Lavalava, na video ya kwanza kufanya ni kazi ya Dede. Na baada ya video kupelekwa WCB na management nzima wakakubaliana kazi ya Kenny. Baada ya hapo kilichofuata, kilichobaki ni historia tu, ikawa ni kazi baada ya kazi. Na najua unataka kufahamu mmiliki halali wa Zoom ni nani. Nikukumbushe kuwa upo ndani ya Focus Digital YouTube channel. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video na taarifa tunazoweka hapa kila siku. Focus Digital, Focus Digito. Yes. Mimi leo naishia hapa. Tutakutana tena wakati ujao. Hii ni sauti ya Rajdi Nyambwida kama kawaida na Check Media, mzee wa kazi, the big presenter from 255. Bye bye.
Ujamaa umetisha kweli wewe, njoo subscribe channel hiyo, ingia, unachelewa nini? Ingia Focus Digital, tia comment, like, usisahau kusubscribe Focus Digital. Unafeli wapi wewe?
If it's your first time visiting our YouTube channel Focus Digital, consider subscribing so that you won't miss other life-changing videos like this. We love you. Let's proceed.